Habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi cha Sip and Talk, na kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali na mada mbalimbali zinazohusiana na swala zima la afya ya akili. Leo tuko na mgeni wetu, ni dada mwanaharakati, anafanya mambo mengi mazuri sana katika jamii yetu, na ni mtu ambaye kwa kumwangalia ambao tunamfuatilia tunaona impact ambayo anaitengeneza katika jamii. Nitamkaribisha ajitambulishe, atuambie anafanya nini na nini kinamvutia kufanya mambo ambayo anayafanya. Karibu sana.
Asante. Ulivyo ni introduce hadi nikajiogopa, au tuna mgeni mwingine tunamsubiria? Okay, kwa majina naitwa Mariam Surve, ni mwanaharakati na mchechemuzi wa masuala ya afya ya akili hapa Tanzania. Lakini pia ni media personality.
Okay.
Naendesha kipindi cha watoto. Tukija kwenye swali lako, ni kitu gani ambacho kimenipelekea mpaka kufanya hichi ambacho ninakifanya? Kwanza kabisa naweza nikasema ni passion.
Okay.
Nakumbuka tangu udogo wangu nilitamani kufanya kitu kwenye jamii cha utofauti, lakini tu ni kwa namna hiyo, sikujua ni kwa namna gani nitaweza kufanya.
Okay.
Kwa hiyo jinsi ninavyozidi kukua mpaka nilivyofika hivi chuo, nikaanza sasa kupata at least clue, kumbe unaweza ukafanya impact, ukafanya kitu kwenye jamii kwa namna tofauti tofauti. So nilijaribu vitu vingi, nilienda kwenye mazingira, masuala ya family planning na vitu kama hivyo, but when I hit mental health, basi kwa Gen Z wanasema my heart told me it's the one.
Okay. Oh, okay, it's the one.
Yeah, it's the one.
Labda umesema ni mchechemuzi wa masuala ya afya ya akili. Unaweza ukatuambia ulijaribu vitu vingi. Sasa what inspired you au ulivyogusa pale, nini kilikufanya uone kabisa kwamba hapa ndo penyewe?
Okay, sababu kubwa zaidi naweza nikasema ni personal experiences, vitu ambavyo nimevipitia mimi binafsi katika ukuaji wangu.
Okay. Okay.
Lakini ukiachana na personal experiences ni watu na jamii iliyonizunguka. Nakumbuka tangu nipo mdogo, marafiki zangu wakiwa wakipata matatizo, wanakuja wananiambia, "Mariam, nimefanya sijui nimepoteza peni," unajua kipindi chekechea la tano, "Nimepoteza peni nafanyeje?
Oh. Yeah.
Nimepoteza hela ya nauli, mama atanipiga." So like nilikulia kwenye mazingira ambayo watu wananifuata wakiwa na matatizo na wanaomba niwashauri.
Yeah.
So mimi nilichukua tu kama binadamu, unajua kila mtu anamshauri mtu au anafuatwa kuomba.
Yeah.
Lakini sasa nilipofika chuo, sasa scenario zikabadilika, sio kwamba mtu amepoteza peni anakuja kuambia, wakawa wanakuja na intensive consultations ambazo wanahitaji kufanya.
Yeah.
Sasa mimi nikijiangalia naona mbona kama vile si fit, lakini pia sina experience ya hayo mambo ambayo watu wanakuja kushare na mimi hasa hasa chuo.
Yeah.
Sasa from that point ukichanganya na personal experiences ndio nikasema hivi kumbe people are not okay.
Yeah.
People are going through a lot of things. Kwa sababu kuna muda nilikuwa marafiki zangu wananiletea scenarios, mimi mwenyewe sina experiences nazo, najaribu ku create mental picture, lakini I'm like najaribu kukua in her shoes or his shoes, lakini naona mbona ni kitu kikubwa sana, lakini still mtu anakuamini, anakuja kwako na anaamini kwamba hata usikia huko nje kuhusiana na kila anachokipitia.
Yeah, sure. Mm. Yeah. Mm-hmm. Wow.
Kwa hiyo ukichanganya personal experiences, lakini pia watu walionizunguka kwenye jamii wanakuja wananiambia matatizo yao, ilinipa kugundua kwamba kumbe watu hatuko sawa, tunahitaji kusikilizwa, tunahitaji sehemu ambayo tunaweza tuka feel safe na kuongea matatizo yetu bila kuwa judged.
Yeah.
And there is where it all started kwamba kusudi langu la kuwepo hapa ni kutoa msaada kwa watu, na sio kutoa msaada materially, lakini being there for them emotionally, supporting them, telling them that you can.
Yeah.
Nilichojifunza kwenye maisha, sio kila mtu anahitaji hela.
Yeah.
Tunahitaji hela ni muhimu, lakini sio wote wanahitaji hela. Wengine tu wanahitaji kuambiwa kwamba Glory, you can do it, you are capable, leo is not okay, tomorrow will be better.
Yeah, sure. Mm-hmm.
And that's my purpose and mission in this life.
Wow.
Yeah.
Basi watu tunaokuzunguka tuna faida sana. Tuna sehemu ya kuongea.
Yes.
Nafikiri ni kitu kizuri pia kuwa sehemu ambayo watu wanakuja kuongea, ila naamini pia na wewe una sehemu ya kuongea.
Muhimu sana.
Yeah.
Ni muhimu sana, yes.
Okay. Sasa hapo umesema kwamba watu wanahitaji kusikilizwa, na hii ndio sababu kwamba nitakualika kwenye our safe space, our group safe Groups ambazo we have kama our guest speaker. Kwa hiyo karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yeah. Hapo umegusia kwamba kipindi huko chuo watu walikuwa wanakufuata, basi nikuulize kwamba kipindi ulipokuwepo chuo kuna changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia wewe kama mwanafunzi ambazo zilikuwa zinapelekea upate stress katika masomo au katika pia tu maisha?
Okay. Kabla ya kujibu swali lako kwanza ningependa kusema hili. Mara nyingi jamii inamuona mwanafunzi ni mtu ambaye hana shida.
Yeah.
Yaani mwanafunzi kazi yake tu kusoma, yani maisha yake ndio hivyo hivyo. Lakini nilichokuja kugundua, wanafunzi wanapitia changamoto nyingi kama watu wa huku nje wanavyopitia, kama ambavyo waajiriwa let's say au watu kwenye familia wazazi wanapitia.
Wow.
Inaweza tu ikawa tofauti.
Okay.
Tukirudi sasa kwenye swali lako, changamoto ambazo nilizopitia zikanipa stress, and trust me, kipindi niko chuo, I remember pale kutransition kutoka mwaka wa pili kwenda wa tatu, I went through depression.
Yeah. Oh, pole.
By that time I didn't know if it's depression, lakini sasa hivi nikiangalia with whatever nilichopitia na signs na symptoms zote nilizokuwa nazo, that was depression.
Okay. Okay.
So nakumbuka nilivyoingia tu chuo mwaka wa kwanza niligombea waziri mkuu.
Okay. Wow.
Nimesoma chuo cha sayansi na tiba ya jeshi Lugalo, na mfumo pale wa uongozi kidogo ni tofauti.
Mm. Mm.
Kwenye vyuo vingine waziri mkuu anateuliwa na rais, lakini pale rais lazima awe ni mwanajeshi mwenye cheo kikubwa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo yani hiyo nafasi ya urais haigombaniwi, yani it's obvious.
Uh-huh. Wow, okay.
Kwa hiyo vyeo ambavyo vinaanzia pale ni makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wengine. Kwa hiyo nikagombea waziri mkuu nikapata.
Okay.
Hapo ni mwaka wa kwanza.
Wow. Ooh. Hongera.
Ni mtoto ametokea form 4, hajui kitu chochote kuhusu university life, and so it was a bit tricky.
Mhm.
Alafu ukiangalia mdada, by that time nilikuwa na kamwili kadogodogo hivi, huyu kweli ataweza?
Mhm.
Unajua, afu unasoma na wanajeshi, watu wana familia zao, kuna wanafunzi tu wengine wa kawaida ni wakubwa, unajua.
Mdogo, yeah. Imagine. Yeah. Mm.
Kwao kitu pia ambacho kilinipa changamoto ni uongozi pale.
Oh, okay.
Ni tofauti kidogo na jinsi ambavyo inaendeshwa na vyuo vingine, yani pale kuna some a bit of complexities ambazo zilinipa changamoto, lakini sasa hivi nikifikiria ninaangalia ni kwa namna gani zimenijenga.
Aha.
Kwa hiyo uongozi hivyo unaenda labda unamwambia mtu anaona huyu dogo unaniambia nini, unajua mimi na familia na mke, unajua.
Mdogo. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ilinipa changamoto kidogo.
Mhm.
And by that time mimi niliingia chuo when I was 17.
Okay. Oh, very young.
Very young. Kwa hiyo ni under 18 unaniambia nini?
Yeah. Yeah.
Pale yes, pale adhabu zipo, unajua ukikiuka.
Toto.
Kwa hiyo unakuta unampa mtu adhabu afu wewe dogo unaniambia nini?
Mm. Yeah.
At the very same time kuna masuala ya kifamilia yalikuwa yanaendelea, kwa hiyo ilikuwa inanipa shida kidogo, lakini pia masomo, nimesomea medicine, ni changamoto kidogo unajua.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ukichanganya uongozi, masomo, masuala ya kifamilia, stress zangu nyingi ndo zilianzia hapo na zilitokea hapo, yes.
Yeah. Okay. Aha, okay. Nimependa umesema kwamba ya ulipitia changamoto lakini kwa namna moja au nyingine zilikujenga.
Yes.
Ya, kwa hiyo hizo changamoto ambazo umepitia unafikiri ndo sababu ya wewe kuandika kitabu au what inspired you kuandika kitabu?
I can say 100% hizo changamoto nilizopitia ndo zimeni-inspire mimi kuandika hicho kitabu.
Okay.
Kama nilivyosema awali, ni sababu kuu mbili ndo zilinipelekea mimi kuanza hata uchechemuzi wa masuala ya afya ya akili.
Yeah.
Sababu ya kwanza nilisema ni personal experiences, lakini sababu ya pili nilisema ni wale wanajamii wanaonizunguka.
Yeah.
Naweza nikasema nilivyokuja chuo
Mm.
nilipata utambuzi na dunia yangu nyingine ilifunguka. Yaani naweza nikasema nilikuwa kama vile naishi kwenye hichi kikombe, lakini baada ya kuingia chuo ndo nikajua hivi kumbe kuna vitu vingine ukitoa kuishi ndani ya hichi kikombe.
Okay, yeah. Mm. Yeah.
Unajua, nikaanza kuona maiki, nikaanza kuona simu, nikaanza kuona hii table.
Mm.
Kwa nilivyofika chuo, ukiangalia sasa hapo kwenye uongozi, mwaka wa kwanza nilikuwa ni prime minister.
Yeah.
Mwaka wa pili nikaona nitakufa nipumzike, so I took a break. Then mwaka wa tatu nikawa ni vice president, ambao president ndo alikuwa Mwanajeshi.
Wow. Mwanajeshi.
Kwa hapo the real acting one ni vice president, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto pia zilikuwa nyingi, uongozi, alafu pia kuna vitu mimi kama kiongozi nilikuwa natamani viende, nivianzishe.
Yeah.
Tunasema uongozi ni legacy. Kuna legacy nilitaka kuiacha.
Yeah.
Sasa tunafahamu kwa viongozi ni kwa namna gani ukitaka kuacha legacy inakuwa ni changamoto, kuanzisha vitu vipya.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini pia kuna masuala ya familia yalikuwa yanaendelea by that time, ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Kwa hiyo ukijumlisha uongozi, masuala ya familia yalivyokuwa yanaendelea, masomo pia, unajua, lakini pia nilipata financial crisis kwa sababu pia ya masuala ya familia yalivyokuwa yanaendelea.
Pole. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilinichanganya.
Okay.
Nilihisi kama vile ndo nitaacha hapo kusoma, yani ndo nitakata.
Pole.
And by that time nilikuwa sina mtu wa kwenda kumwambia. Yani I'm not a person ambaye who is easily can open up.
Okay.
Mimi mara nyingi huwa naenda kanisani. Kwa hiyo nakumbuka yalivyonifika kwako, nilimpigia mchungaji wangu wa vijana, nikamwambia naomba kuonana na wewe.
Oh, wow. Mm.
Nikaenda nikaongea naye, remember the first day nimeongea naye, nililia kama nusu saa hivi.
Oh, pole.
But then I felt so much better. Sasa ukifikiria mimi nilivyokuwa navipitia, lakini pia wanafunzi wenzangu walivyokuwa wananiambia masuala yao kuhusu familia, kuhusu mahusiano, wengine wamepata supplementary, wengine wamedisco wanakuja kukulilia wewe.
Mhm. Yeah.
Nikaja nikagundua hivi kumbe wanafunzi wanapitia vitu vingi, lakini hawana sehemu ya kusikika au kulilia na watu wakawaelewa.
Yeah. Yes. Okay.
Muda mwingine familia wakipiga tu simu wanakuuliza masomo yanaendaje, basi umepata GPA ya ngapi hivyo.
Yeah. Mhm.
Lakini kuna mambo mengi zaidi ambao wanafunzi wanapitia. So kutokea hapo naweza nikasema Mungu pia alimleta mtu mwingine, ndo idea ya kitabu sasa ikaja.
Aha.
Nakumbuka kuna huo muda nilikuwa nafanya webinar nyingi za wanafunzi na alikwa na organizations mbalimbali, taasisi mbalimbali, nianze niongelee kuhusu stress management au masuala ya afya ya akili kwa wanafunzi.
Ah. Okay.
Sasa I'm leading an NGO inaitwa Wellness Within Hub.
Yeah. Yeah.
Sasa vice chairperson ni mtu ambaye alirecommendiwa na rafiki yangu kwamba yuko interested na masuala ya afya ya akili, so you can work together.
Mm.
Sasa akawa na attend hizo webinars every time and then. Sasa nikawa naongelea mada hiyo hiyo but in different webinars.
Mm.
Nakumbuka akaniambia hivi, "Mariam, una content nzuri sana. Why don't you write a book? Kwa sababu I feel like whatever you're speaking, yani ni watu wa webinar tu ambao wana attend webinars ndo wanafaidika."
Wow. Yeah. Yeah.
Na nakumbuka hiyo the title ilikuwa ni 7 mental health tips for students. Kwa kila webinar I speak hizo hizo tips saba.
Okay. Okay.
And it got to me. Naweza nikasema tu ni Mungu alimtuma yeye. And nikafunguka hivi kumbe inawezekana. Nikamuuliza sasa tunawezaje, because I had no experience kuhusu kuandika vitabu. Akasema let's research, let's see how we can do it, tuongeze nyama nyama, share your experiences, tuandike pia experience za watu wengine, watu maarufu, kwa namna gani wali maintain their mental health na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Basi that's where the journey started and here we are.
Wow.
The rest is history.
Yeah.
I'm an author.
Hongera sana Mariam. Your story is so inspiring.
Asante. Thank you.
Yeah, na Mungu ambariki huyo ambaye alikuja mkaandika kitabu kwa sababu honestly the book is very nice. Na pia niliwahi kukusikiliza, kuna siku tulikualika kule, tulikualika kwa club ya Muhas Mental Health Club, ukaongelea kuhusu stress management.
Asante. Yes, ndio.
Ulinigusa pia mimi binafsi. Kwa hiyo thank you so much Mariam, na I'm so proud of you kwamba despite of the challenges that you went through bado umestand tall na umeweza pia kuandika kitabu.
Asante. Thank you. Asante.
Yeah. Nafikiri pia kuandika kitabu ni namna nzuri sana ya kuonyesha kwamba unajali, kwa sababu tutakisoma sisi, watasoma watoto wetu, wajukuu wetu. Kwa hiyo hongera sana Mariam.
Asante.
Umetuelezea namna ambavyo umefikia kwenye kuandika kitabu. Pia ningependa kufahamu ni kwa namna gani wewe ulimanage stresses au na hizo 7 tips ambazo ziko kwenye kitabu, basi utuambie chache au kama unaweza kutuambia zote kwa faida ya wasikilizaji.
Yes. Okay, natamani ningewaambia hizo tips, lakini sasa nikiwaambia hamtokitafuta kitabu.
Kweli ya.
So, hizo tips tuziache, alafu tuzungumzie mimi ni kwa namna gani personally na avoid stress, ambazo pia Ni component ambayo nimeiandika kwenye kitabu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yani nawapa nyama kidogo ili mpate eagerness ya kwenda kukisoma.
Okay. Sawa.
Kipindi sasa na nipo very ambitious na kuandika kitabu, nikawa nafanya a lot of research na watafuta watu mashuhuri, lakini pia historia zao mara nyingi zilikuwa zinaongelea their journey academic, walikuwa hawaongelei sana sana kuhusiana na masuala ya afya ya akili au ni kwa namna gani walitunza afya zao za akili.
Mhm. Yeah. Mm.
So nilikuwa nafanya research sana, nafuatilia, nafuatilia, nasoma, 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 nasoma. Then kwenye one of the components ambayo nimeandika kwenye kitabu changu ni kitu kinaitwa 4 A's of stress management.
Mhm.
Yeah, and nilivyosoma hilo na nilivyotambua hilo ilinisaidia sana mimi kwenye kumanage stress zangu.
Okay.
So hizo 4 A's, kwanza ni kuna ku avoid, alafu kuna ku alter, alafu kuna ku adapt, alafu kuna ku accept.
Okay. Mhm. Okay.
Nizidi kuwapa nyama au tuishie hapo hapo?
Atupe nyama kidogo.
Kidogo. Okay, tukianza kwanza na ku adopt.
Yeah.
Kama neno lenyewe linasema, linatokana ku adapt kwamba umeshapata tatizo.
Mm. Yeah.
Yani the problem is already there, utafanyeje sasa?
Mhm.
So ni like kuchukuliana, kutafuta namna ya kufanya hilo tatizo lisiendelee kuwepo.
Mm. Yeah.
Yani unajaribu kuliondoa hilo tatizo. Sasa how do you adapt? Labda through maybe time management.
Mhm.
Unajua kwa mfano mimi ni mwanafunzi, so nikifeli nitapata stress.
Yeah. Mhm.
And kitu kinachonipelekea mimi kufeli ni kwa sababu situnzi muda, sifanyi assignments kwa wakati, siendi darasani kwa wakati.
Yeah.
So ili kuavoid nimekuguza, ili kuavoid hizo stress ambazo zitatokana labda na kufanya supplementary au kurepeat module, ni una create a good time management way kwamba mimi nitakuwa naamka na assignment yangu nafanya hii muda huu mpaka muda huu na vitu kama hivyo.
Mbona unanisema? Mhm. Yeah. Mhm.
Then kuna ku-alter, yani ni it's more of kujaribu kubadilisha kwamba okay, changamoto ni hii hapa, let's twist it. Inataka kufanana sana na adapting, lakini it's more now of taking charge and responsibility of that particular problem.
Yeah. Okay.
Aya, tukija kwenye nimesema ku adopt, ku accept, ku alter.
Alta.
Aya, kuna ku accept, I mean kuna ku avoid.
Yeah. Okay.
Ehe, sasa how do we avoid? Wewe unajua kabisa kwamba kwa mfano wanafunzi kwamba mimi nikichelewa kulala usiku darasani nasinzia.
Yeah.
Nikisinzia simuelewi mwalimu mzuri, mwisho wa siku nitafeli.
Mwalimu. Mhm.
So how do you avoid it? Instead of kuangalia Netflix mpaka saa 8 usiku, unaangalia maybe mpaka saa 4, unapata muda mzuri wa kupumzika, kesho unaamka uko fresh, unaendelea na mambo yako.
Yeah.
Alafu mwisho kabisa ni ku-accept kwamba unakubaliana kwamba okay, tatizo limeshatokea, there is no, yani kama ni kufeli nimeshafeli, kama ni supplementary nimeshapata, so what do I do?
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaanza sasa kuplan upya on the way kwa namna gani unaweza ukatackle hiyo particular problem. Kwa na hicho ni kitu kizuri sana. Mara nyingi unakuta hizi tatu zote za mwanzo tunashindwa kuavoid, yani tatizo lishatokea, unaona, tumeshindwa ku alter, tumeshindwa kuadapt, yani kuchukuliana na hiyo.
Yeah. Yeah.
So all you have to do is to accept limeshatokea, then wewe unakaa chini, una plan, una strategize, nafanyeje, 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 nafanyeje.
Accept. Yeah.
So mimi mara nyingi huwa nafanya hivyo kabla tatizo lijatokea, nikijua kabisa huku nakoelekea nitafeli labda, au huku kinachotokea itakuwa hivi, so I'm trying my best kwanza kuavoid hata hilo tatizo.
Mhm. Yeah.
Lakini sasa tuseme tatizo lishatokea, what I do, I alter, najaribu kubadilisha, kutwist. Maybe ratiba zangu zimenibana, maybe sasa hivi natakiwa niwe kwenye interview, lakini at the very same time labda natakiwa niwe sehemu nyingine pia kwenye interview. So what I do, I alter, kwamba najaribu kuwasiliana na let's say hizo media zote mbili kwamba naomba huku nichelewe nusu saa kidogo, alafu nitarudi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakuja naanza hapa, nikitoka hapa naenda kule.
Yeah.
Lakini pia hivyo kuadopt na kubaliana na changamoto, yani it's already there, lakini I'm not accepting kwamba tatizo ndo hili hapa limeshatokea, lakini najaribu like kumanipulate, unaelewa eh?
Mhm. Yeah.
Then mwishoni kabisa Ambao mara nyingi ndio huwa tunafikia ni ku accept kwamba okay, tatizo limeshatokea, nikae chini au niwatafute watu wanisaidie ni kwa namna gani naweza nikaenda out of this box that I am in.
Wow.
Yeah.
Kama hizi components zipo kwenye kitabu basi ni a must read book, eh?
It is a must read book.
Yeah.
Wewe unajua Albert Einstein alikuwa anatunzaje afya yake ya akili? Kuna namna, kuna tricks alikuwa anazifanya.
Okay.
Serena Williams.
Ah, hicho kitabu mimi nitakichukua hapa hapa.
I have my copies here. Kwa hiyo this is a very interesting book. Kuna mambo mengi tumeongelea kuhusu diet.
Yeah. Okay, mtazamaji wetu, kama unavyokiona kitabu kizuri kabisa cha Mariam Suve, ameandika pamoja na Johnson Pendaeli, 7 Mental Health Tips for Students. Wanafunzi wenzangu, hichi ni kitabu ambacho inabidi tuwe nacho. Wazazi ambao mnaangalia hichi kipindi, hichi ni kitabu ambacho mtoto wako inabidi awe nacho. Mariam, hapa nina swali. Kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Una mpango labda wa kutupa Swahili version kwa sababu kuna wanafunzi hatujui?
Yeah, yes. Ni watu wa karibu nilikuwa nikiwa consult kuhusiana na hichi kitabu, wakawa wananiuliza swali hivyo hivyo, lakini pia kipindi natafuta funding ili kuhakikisha kwamba hichi kitabu kinafikia shule nyingi, wakawa wananiuliza vipi version ya Kiswahili, na sasa hivi tunaendelea kukitafsiri.
Yeah. Wow.
So very soon, kabla mwaka haujaisha, Mungu akipenda, basi version ya Kiswahili itatoka.
Aha, basi sawa. Ikitoka version ya Kiswahili tutakuja tena hapa tuweze tutakuja tukisome na tukijadili hapa.
Kuhusu socialization, hivi friendship, tumeongelea kuhusu time management, tumeongelea kuhusu stress management.
Wow.
Ni mambo mazuri.
Basi hicho kitabu mimi kwanza nakiomba, lakini pia na bosi wangu Basil na hakika naye atakichukua.
Kabisa kabisa.
Yeah. Mariam, tunakushukuru sana kwa kweli, you are doing a very great job outside huko. Kama hawakuambii basi mimi nakwambia, na hichi kipande ukikate basi ukaelaje kiwe hata ringtone.
Thank you. Yes.
You are doing a very great job, Mariam. Inawezekana ukawa huoni, lakini you are really touching our lives kwa namna tofauti tofauti. You are inspiring me, you are inspiring others.
Oh, thank you. Unani-inspire pia. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe.
Utapotea. Yeah, ila, pia hizo njia Mariam, mimi naweka kwamba hata mimi inabidi nizitumie kwa na nafikiri sio tu wanafunzi hata watu wengi, yeah, hata watu wengine huko nje.
Yes. Kila mtu.
Kwa hiyo yeah, let's try to avoid. Maana mimi nafikiri mambo mengi waga tunayaona yanakuja, lakini tu ignorance, yeah.
Yana. Yes, tunayapuuzia mengine.
Yeah. Lakini pia kuna saa akishatufika unaanza hutaki kukubali kama limeshatokea.
No.
Na mimi nafikiri namna moja ambayo mimi huwa inanisaidia sana kuweza kumanage stress ni huwaga I accept.
Yes.
Ishatokea, ishatokea, so what?
Ishatokea.
Yaani huwaga na huo msemo wangu. Ishatokea, ishatokea, so what?
Umeachwa, umeachwa, kubali. Kwa nini upate supplementary?
Una yes, kwa nini? Kwa sababu ya maisha yanabidi yaendelee.
Yeah.
Na hivi sijui nilikuwa namsikiza nani akasema your emotions hazikudefine au whatever that you are going through akikudefine.
Yes, very true. Be through. Yes.
Kwa hiyo you have to go on with life. Tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Mariam, kama you have anything that you want to say to us, jamii izidi kufahamu nini kuhusu stress management, tunawezaje tukakipata kitabu chako? Kwa sababu unawekea kwamba hichi kitabu, mimi kwanza naomba kuwa ambassador wa kitabu chako Mariam.
Oh, thank you. Karibu sana. Uambasada umepewa.
Yeah, asante sana. Kwa hiyo tunaweza tukakipataje? Maana nafikiri ni cha muhimu sana.
Yes.
Yeah.
Okay, asante sana. Nina mengi ya kuambia vijana.
Sawa.
Huwa napata changamoto kidogo mtu au hivi kwenye interview anakuambia nini unaambia vijana au neno lako la mwisho.
Yeah.
I'm like I have a lot. Lakini nachotaka kuambia vijana ni kwamba afya yako ya akili ni muhimu kwa sababu inaathiri jinsi unavyofikiria, jinsi unavyotenda, unaona, lakini pia jinsi hata unavyohisi.
Yeah.
Sasa ukiangalia hizi component tatu ndo zinakufanya wewe uwe binadamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama hauko sawa, basi ni muhimu sana kutafuta msaada.
Mm-hmm.
I always encourage vijana, have a good support system.
Yeah.
Yani have a good support system ambayo you have a safe space. Mimi kuna watu wanayafahamu machozi yangu vizuri sana.
Mm-hmm.
Yani wananiona kabisa nalia and it's okay.
Mm. Yeah.
Yani naamini hata rais kuna muda anapitia changamoto ngumu na kuna watu wake wa karibu wanawapigia, wanaongea na mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo have a good support system kama kijana, lakini kuwa na support system ni jambo moja Na ni jambo jingine kuwa wewe tayari kutafuta msaada kwa wengine.
Yeah.
Kwa hiyo have a good support system, lakini watumie hao support system yako kwamba wewe mwenyewe kama kijana unapopitia changamoto basi uweze kuwatafuta watu ili uweze kuongea nao. Just speaking it out tayari ni kama umetoa mzigo mkubwa sana.
Yeah.
And there are people out there who care, who are ready to listen, who are ready to support you, who are ready to encourage you.
Mm-hmm. Yeah.
You are not alone.
Oh.
Yeah.
Thank you so much, Mariam. Cheers to your good work that you are doing outside, Mariam. Cheers to the book. Pia cheers to a new ambassador in town.
Cheers. Cheers to more impact as well.
Thank you. Yeah, to more impact.
Ishia namba za simu ambazo unaweza ukapiga ili uweze kufanya ordering ya kitabu chako.
Yeah.
0783885351 uweze kupiga, utuambie unahitaji kopi ngapi, na kwa kopi moja kitabu kinauzwa kwa shilingi 15,000.
Oh, wow.
Na chini ya organization yangu tuna aim kwamba tunapoenda kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya ya akili, basi tukimaliza kutoa elimu tuache baadhi ya vitabu kwenye maktaba, ili pale mwanafunzi anayepata shida, basi hata kama hamna mtu wa kuongea naye, aende ajue anasoma wapi na anapata msaada wapi.
Wow.
Kwa hiyo kwa wewe kuchangia au wewe kununua kitabu, unawasaidia wanafunzi wengine wengi huko kufanya vizuri, kwa sababu sio kila mwanafunzi anayefeli hana akili.
Mm-hmm.
Wengine wanapitia ukatili majumbani, wengine wana stress na vitu kama hivyo.
Yeah, that is true. Mm-hmm.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana Mariam, asante sana mtazamaji wetu wa kipindi cha Sip and Talk. Na hakika tumepata namna ambavyo tunaweza tukakipata kitabu. Encouraging you guys to kukitafuta hicho kitabu. I'm sure kwa namna moja au nyingine kitakusogeza sehemu ambayo unataka kwenda. Mariam said kwamba we are not alone, na it is true, you are not alone. Kuna watu wako tayari kukusikiliza, wako tayari kukusaidia, wako tayari kukusaidia upige hatua. Kwa hiyo seeking help is not a weakness, seeking help is not something ambayo itakusababisha urudi chini. Kwa hiyo tuzidi kuomba msaada, tuzidi kutunza afya zetu za akili. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Basil TV, lakini pia Instagram yetu ya basil_tv. Mpaka wakati mwingine, bye.